Kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Pacome Zouzoua amesema kuwa wana kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kupata ushindi kwa namna yoyote ile kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Pacome amesema hayo huku akikiri ubora wa kikosi chao kuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano yote. Pacome ambaye mpaka sasa amepachika jumla mabao 6 na asisti 3 kwenye mechi za ligi kuu akifunga mabao 3 ya ligi ya mabingwa, amesema ushindi mfululizo kwenye mechi 3 za ligi hauwezi kuwavimbisha vichwa kwa kuamini kuwa watakuwa na mchezo rahisi. Lakini pia kuelekea mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad watapambana kama vile wanaocheza fainali. Nukuu, tunahitaji kufanya maandalizi ya kutosha bila kuangalia matokeo yaliyopita, na mchezo wetu na CR Belouizdad ni muhimu, ndio utatupa picha ya sisi kutinga hatua inayofuata. Mchezo wa Jumamosi ni fainali kila upande, kila kwenye kundi letu, kundi D, timu ina nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali, hivyo kilichobaki kila mmoja ashinde mechi zake, tukutane mwisho wa mechi za makundi, alizungumza nyota huyo wa zamani wa kikosi cha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Na katika kuongezea, Pacome Zouzoua alizungumzia ubora wa kikosi chao kwa ujumla, akilipongeza benchi la ufundi kuwa na programu nzuri licha ya timu kucheza mechi mfululizo, kwani wamekuwa na mfululizo wa ubora, na huku akitaja siri kuwa wana benchi zuri sana la ufundi. Nukuu, timu yetu inafanya kazi kwa kushirikiana, kuanzia kocha wa makipa, viungo na kocha mkuu wamekuwa na nia nzuri na sisi kutujenga kisaikolojia kabla ya mchezo na kutuandaa vizuri. Tunacheza mechi leo, tukimaliza jioni au asubuhi tunafanya mazoezi ya kurudisha utimamu wa mwili. Hii inasaidia kuona wachezaji wanakuwa na kasi na pumzi nzuri. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hayo ni sehemu ya yale ambayo aliweza kuyazungumza Pacome Zouzoua kuhusiana na mchezo wao utakaochezwa siku ya Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad, lakini pia mchezo wa leo ambao watacheza dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, unaweza ukasema kombe la FA. Hii ni Wolves Sports Media, niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine zaidi za kimichezo nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.